Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Albert Chalamila ametoa siku 7 kwa uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe kukamilisha ukarabati wa ufunguaji wa jokofu chumba cha kuhifadhia maiti katika kituo cha afya cha Ikuti baada ya kutoridhishwa na mwenendo wa ujenzi kwa zaidi ya miezi mitatu. Akiwa eneo la ujenzi, yaliibuka marumbano baina ya viongozi wa halmashauri hiyo akiwemo katibu tawala wa wilaya ya Rungwe Muhondo Bendera na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe Loema Peter.
Kwa sababu kilichofanyika hapa ni kitu tunachoita cover up, kwamba mkuu wa mkoa anakuja, watu wanakesha usiku na mchana wanafanya kazi. Hiyo sio nzuri, kwa sababu maana yake watu hawamwogopi mkuu wa wilaya. Kazi hii imeanza kufanyika juzi, hapa pamebomolewa jana, watu wanafanya kazi mpaka usiku simply kwa sababu mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa anakuja. Sasa hatuwezi kuendesha serikali that way, kwa sababu tulikuja hapa siku moja saa 12 asubuhi tukatoa maelekezo kwamba hizi mashine kuwepo hapo nje ndani ya miezi mitatu sio sahihi.
Naomba nifafanue. Naomba nifafanue.
Sio sahihi. Kwa hiyo urafiki sio mzuri, lazima tuseme ukweli. Haiwezekani mkuu wa mkoa akija watu ndio wanaanza kufanya kazi usiku na mchana. Hiyo ni kuwa reactive. Kwa hiyo hatuwezi kuendesha serikali that way. Tukubaliane leo sasa kwamba yale yanayotoka kwa mkuu wa wilaya yatekelezwe. Yakishatekelezwa, mkuu wa mkoa akija hapa kazi yake ni kuja kubariki na kukagua na kuondoka. Lakini tukifanya hivyo tutakuwa tunarudisha maendeleo nyuma. Kwa hiyo kazi imefanyika kwa sababu unakuja. Lakini mashine zilikuwa hapo miezi mitatu nje na ile nyingine ya kufulia. Sikutaka kuwa mnafiki katika haya. Ni lazima tusimamie sasa, wakubali kwamba dasi anapoenda mahali, anapoenda kumpelekea mkuu wa wilaya taarifa, halafu dedi akazipokea, dedi anaenda kuwaagiza watu wake, kwa sababu ilikuwa ni milioni 5 tu, dokezo 3 months, just 5 million. Kwa hiyo tukubaliane tu hapa, na sisi tumetoka kule tulikotoka, yes. Tumepewa maelekezo na Mheshimiwa Rais kwamba ni lazima tukaendeshe shughuli hizi kitaalamu. Nasema ndio maana nimewachagua nyinyi wasomi, mfike mlete mabadiliko. Kwa hiyo sisi tuombe hili liwe la mwisho, na dedi tunakubali kwamba wote tumebadilika baada ya kutoka kule.
Zungumza DAS. Si yeye ni mtendaji pia. Maelezo yapo kwa sababu fedha hizi ni mapato ya ndani. Haikuwa kwenye mpango wala bajeti ya halmashauri. Na kazi iliyokuwa inafanyika baada ya maelekezo mbalimbali, hata kamati ilikuja hapa ya fedha, ikabidi tuanze kutafuta gharama, kujua gharama za kubomoa ni shilingi ngapi na fedha hizo tuzitoe wapi. Ndio ikabidi sasa tuendelee kuomba kwenye kamati ya fedha kwamba tunaomba muidhinishe fedha hizi tupeleke kule ikafanye kazi zile. Kwa hiyo katika process zote hizo ilichukua muda pia. Lakini hizi anazozungumza ni kwamba fedha zilikuja huku tarehe 25 mwezi wa 6. Kwa hiyo zilipokuja huku zilichelewa kidogo kusoma kwenye akaunti ya kituo. Kwa hiyo walivyoziona ndio process za kuagiza manunuzi ndio zikaendelea. Kwa hiyo ndio maana unaona kazi zinaendelea hapa ambapo unaviona. Lakini kwa kweli huu sio muda wa kulaumiana. Halmashauri imefanya kazi kubwa sana. Tumeleta fedha hapa karibu milioni 50 nje ya budget. Kwa hiyo tunajitahidi kufanya kazi kubwa na maana yake tumeahirisha kazi zingine za halmashauri. Kwa hiyo tuna nia hiyo, lakini pia ni kwamba TAMISEMI ndio waliotukwamisha. Kama tukianza kulaumiana nani kafanya nini, hatutafika. Ramani wametuletea TAMISEMI, sisi tumejenga. Kwa hiyo naomba tusifike huko. Tunachoangalia mimi way forward yangu ni kukamilisha eneo hili ili kazi iweze kufanya kazi na si vinginevyo.
Mimi niseme tu kwamba mkurugenzi asijitetee. Asijitetee. Tumekuja hapa DMO. Tumekuja hapa. Nilikuja mimi hapa tukaelekezana hapa pabomolewe. Hivi kweli kazi ya kubomoa na kuingiza mashine inahitaji mpaka fedha ziwepo? Mimi naamini kwamba kila ninachokisema DAS ni sahihi na ni kweli. Hatupaswi kurespond pale tu tunapoona viongozi wanakuja.
Very good.
Tunazungumza kila wakati kwamba maagizo yanayotolewa hata kwenye ngazi yoyote ile yanastahili yachukuliwe kipaumbele. Kwa sasa kama taarifa zimefika kwa rais kwamba mashine ziko nje, mimi nafikiri kwamba ni uzembe wa kwetu mkuu. Ni uzembe mkubwa kweli. Tumepita hapa mara kadhaa.
Na mimi huwa siwafichi kwenye kila jambo. Huwa nawaembea, ndio huwa nawaambia, ndio maana nasema Ijumaa nitakapokuja tena, nitakapokuta kazi haijakamilika na haijafanyika, nitatoa kile ambacho ninakifahamu mimi sasa, ambacho sasa nimekifunga mkononi, kwa sababu naiona kazi inaendelea.
Ndio. Asante.
Lakini then after, ndio maana nimesema nitakuja sasa na majibu ambayo ninayo na nitakwambieni haya ndiyo yenyewe.
Tutajitahidi.
Ndio maana nimesema Ijumaa lazima niwepo tena hapa, kwa sababu kutokamilisha vituo vya afya ni uzembe. Hatuwezi kuwa tunapiga makelele haya ya kila siku. Yaani haiwezekani tukawa tunapiga makelele haya ya kila siku. Sisi ambao tumekwisha aminiwa lazima tubadilike. Lakini ndio maana nimesema nafurahi mkiwa mnalumbana. Mkiwa mnalumbana mimi huwa nafurahi zaidi. Lakini kusema ukweli na kubadilika ndio jambo la msingi kwa kiongozi yoyote. Na mkiwa ni watu mnaosema ukweli na kusimamia haki, hivi vituo vyote vya afya ama hospitali yetu yote yatakamilika. Lakini Rungwe, hebu jiulizeni ni kituo gani cha afya kinachofanya kazi kwa majengo haya?
Hakipo kwa kweli.
Jiulizeni kwa mamilioni haya ni kituo gani? Kule Busokelo wanajitetea vituo vyote vitatu, Isange, Ntaba na wapi? Kote wanajitetea kwamba uwezo mdogo wa wananchi na kila kitu. Je, Rungwe nako? Sasa maana yake tunatafuta weakness ambayo is beyond necessity. Inapitiliza mno. Kwa hapa tuna masukulu. Kote ni zaidi ya mamilioni 500. Tunataka vije ifanye kazi lini? Kwa nini tusimamishe baadhi ya vitu ili turespond kwenye msaada wa Mheshimiwa Rais aliotoa? Na sasa tena tumeanza kupokea tena pesa kwa ajili ya ukarabati wa hospitali ya Makandana. Na yenyewe tutakuwa wazembe kwa namna hii. Kuna milioni 400 nadhani zimekwisha fika,
Zimeshafika. Na tumeanza kuzifanyia kazi.
ambazo zilikuwa pia kwenye ule mgao, na inawezekana kabisa tena yale mahela mengine ya Mheshimiwa Rais nayo yakafika. Je, tunajipangaje katika kwenda na hiyo kasi? Kwa mimi leo bwana, mimi nimekuja kutoa last warning. Mimi leo nimekuja kutoa last warning. Ijumaa nitakapokuja hapajakamilika nafyatua atakayekuwa mbele yangu. Sawa sawa ndugu zangu.
Asante.
Mmenielewa watendaji wangu?